Kundi la tatu ambalo nimekuambia ni la pili kwenye watu waliokoka ni hilo la kukana, sio kusaliti, kukana. Simjui Yesu, simjui, simjui. Ni kundi ambalo muumini kuliko kuhatarisha, sio ile apate kitu, kuliko kuhatarisha nafsi yake, maisha yake, atasema simjui huyo mambo. Mimi nimeokoka. Nimeokoka tangu lini wewe? Okoka mimi nilikuwa naangalia na enjoy tu hao. Yesu sijaokoka lolote. Hebu wewe tuendelee na mambo yetu bwana. Ili asipatikane na kitu, asisemwe vibaya, asisengenywe, asifukuzwe, ndoa isiachike, ili asiachishwe kazi. Naomba sasa unisomee. Nisomee Luka mlango wa 22 mstari wa 54.
Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Na Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja naye. Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, ee mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, ewe mtu, si mimi. Halafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, ee mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi.
Akatoka nje Petro akalia kwa machozi sana, na Petro wokovu wake uliishia hapo. Petro wokovu wake uliishia hapo, na anakuja kuulipa ili aingie mbinguni kwa gharama ya kutundikwa msalabani, miguu juu, kichwa chini. Vinginevyo asingeingia uzimani.